Nakwambia hivi, nimeketi kwa basi, niko karibu kufika Mombasa, mimi naenda Mombasa. Mimi siko tena Kitengela. Kwani nafikiri nakudanganya? Sasa nataka niseme aje? Ama nijishuti na video nikuoneshe kama niko kwa basi. Mimi niko kwa basi naenda Mombasa, dakika 5 nitakuwa nimefika Mombasa, hata nishaingia Mombasa. Hebu nikupee huyu mtu mwenye ako hapa muongee naye akwambie kama tumekaa naye kwa basi moja. Hebu niambie huyu mtu kama tuko. Ona, mwambie kama tuko kwa basi moja mimi na yeye.
Wewe
Tunaenda Mombasa.
Halo? Ati anakudanganya nini huyu mkora? Haya. Ati yuko kwa basi anakuja Mombasa.
Nakwambia tuko kwa basi moja.
Aya we kwenda huko. Kwani mimi nidanganye wewe? Haunijui? I'm pastor my friend. Huyu jamaa ako hapa Kitengela, amesimama, hayuko hata kwa stage, tumekaa na yeye saa hii. Achana na yeye bana, sikudanganye mambo na tina nini ati ako kwa basi anakuja Mombasa.
Mbona ananichomea hivyo?
Hakuna huyu jamaa, tunasimama na yeye hapa.
Ananichomea.
Hayuko kwa gari, hayuko hakuna. Hatunasikia sini zinapita pita tu huko nyuma. Ni gari tu zinapita huko nyuma, usifikirie ati ako kwa gari. Mimi nakwambia ukweli, mimi naitwa pastor. I'm pastor wa ukweli kabisa, mimi sikudanganyi. Huyu jamaa hayuko kwa basi.
Sasa pastor, mbona unatuchonganisha pastor?
Huyu jamaa amesimama hapa. Nimempata hapa. We, kwani wewe, kwa nini unadanganya mtu wewe?
Sasa mbona unaniambia mimi nakwambia? Sasa mimi
Mbona vijana wa siku hizi, kwani mnakuwa na kichwa mzuri?
nakwambia huyu mtu ananisumbua sana, mimi nataka kumdanganya.
Wewe unasimama hapo unaambia mtu uko kwa gari wewe.
Sasa kama ananisumbua sumbua na masimu.
Ndiyo maana mimi pastor hata nimetoka kwa kanisa, nianze kuwa natafuta watu kama nyinyi hapa barabani, mkidanganya, mkifanya ukora ukora wenu, nikuje niwe na wahubiria. Kwa nini mnadanganya danganya, mnafanya mambo chafu nini nyinyi wewe?
Sasa mtu akikusumbua utafanyaje? Mimi nakwambia umwambie tu niko kwa basi. Sasa sungemwacha basi.
Hakuna hii. Unajua mimi ni pastor, siwezi nikadanganya, siwezi nikadanganya.
Sungemwambia basi ni ndio, alafu nakuja kunifunza basi baadaye.
Hata nimudanganye yeye bado Mungu aliyo mbinguni ananiona my friend. Mimi nidanganye mtu aje?
Ah, pastor, hata kama uko pastor lakini umenichomea bwana.
Lakini kuanzia leo hata my friend nikwambie, jua ukweli, ufuate njia ya Mungu.
Umechoma.
Kwa Mungu huwezi danganya, kwa Mungu huwezi chomea mtu wako, kwa Mungu huwezi uwa mwenzako. Unajua hayo? Kwanza wewe unajua sheria za Mungu.
Sinazijua sasa hii dunia sheria za Mungu hakuna mtu anaziangalia zote.
Unaendanga kanisa, unaendanga kanisa,
Sasa kama Mungu nasikia kwa Biblia wanasema ati penda jirani yako vile unajipenda. Wewe unapendanga mtu kuliko?
unaendanga kanisa na kuuliza, unaendanga kanisa wewe
Naendanga once.
wapi?
Na yenye tu nimepata.
Unaenda hii, unaenda ile, unaenda. Unajua Yesu ni nani maishani mwako?
Yesu.
Yes.
Yesu si ako mbinguni, si wanatuambianga hivyo.
Lakini haujui Yesu alifanya nini, na unajua ni yeye alikuokoa. Saa hii haungekuwa, isipokuwa ni Yesu alikufa msalabani, saa hii ungekuwa wewe.
Sasa kuambia dem sasa mwana ananisumbua ati niko kwa gari uniambie hivyo, sasa inaingiana aje na sasa na yeye.
Okay, hebu nikuulize, unaweza nipatia siku moja ukuje ukae na mimi tuongee mawili matatu kuhusu mambo ya Mungu na Yesu?
Wewe ulijifunzia wapi sasa?
Kwa sababu nimekupata hapa ukidanganya, naona kuna mengi mabaya unaweza kuwa unafanya my friend. Kwa hivyo tafuta siku moja nikupatie namba yangu, nifuate kwa ofisi tuongee mawili matatu, nikwambie njia ya Mungu vile unafaa uifuatilie. Kwa Mungu huwezi danganya my friend. Si ni hayo basi, kama umekubali.
Sawa? Sawa, nitakuja kutafuta. Nitakuja kutafuta pastor.
Sawa, barikiwa sana, barikiwa, lakini usidanganye tena.
Nakuja kutafuta. Sitadanganya tena.
Asante sana.
Sawa.